Tendee mambo mema. Majina langu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu. Mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Haleluya.
Amen.
Niko na furaha ni sababu yake kuwa uhai, kufanya nizaliwe siku moja venye huyu mtoto amezaliwa. Anaitwa nani mtoto?
Baraka.
Baraka nani?
Nolfason.
Eh?
Nolfason Baraka.
Da, wa?
Nol.
Lord.
Nol. Fason.
Lord Fason. Baraka Murimi.
Moremi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sipigie hiyo mtoto makofi mazuri na tena. Haleluya. Wazazi wake pia tuwapigie makofi mazuri huyu mtoto. Kristo barikiwe sana pamoja na mume wako na bibi yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe sana. Kuona tu ni vyema mkafanya kuwe na kijana kama huyu. Haleluya.
Amina.
Unajua ndani ya boma ndiko kuna mambo. Haleluya.
Amen.
Ni kuna wakati ndani ya boma bibi na bwana anaweza agree tutapata mtoto after 50, after 5 years. Wengine wanaonanaga wanasema kwanza tukae hivyo, angalia.
Kule raha.
Haleluya. Wanasema tungojee miaka 2. Haleluya.
Amen.
Wengine wanasema mengi, lakini hawa tayari wako na watoto wawili na tunafurahia hizo baraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapigeni makofi mema na ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazidi kuinuliwa na Jehova.
Na Jehova.
Leo tumekuja sababu ya huyu mtoto na tumekuja ndio tumuinue Jehova. Bwana asifiwe.
Amina.
Na tumekuja pia ndio tumushukuru ni sababu ametenda mema. Kuna mwimbaji aliimba akasema ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Huyu Yesu ndiyo maana nampa. Ametenda mema.
Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Huyu Yesu ndiyo maana already ametenda mema katika hii familia.
Mema.
Na mimi nasemaga hivi, venye umekuja katika hii boma na umekuja kushukuru Mungu ni sababu ametenda mema. Hata wewe utabeba wema hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kesho inakuja. Sasa Mungu akatuambia kanisani katika neno lake ya kwamba kuna siku imewekwa. Haleluya. Huu mwaka kuna siku imewekwa kwa ajili ya kila mtu ndani ya hiyo kanisa pale Sunday.
Amen.
Na najua ya kwamba wewe uliamini ya kwamba huu mwaka ni wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba utapatana na Mungu na njia moja ama ingine kabla mwaka uishe. Kwa hivyo mbarikiwe sana, mtendee mambo mazuri. Mimi nimetumwa tu salamu na bibi yangu. Haleluya.
Amen.
Kaniambia niwasalimie sana. Bwana asifiwe.
Tumesalimika.
Najua nawamisi sana kutoka elekee pande hiyo. Naye njia za Mungu zikatumika. Sasa ni wa Mutomo na kazi yake sasa ni kuamuka akielekea Mutomo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kesho kwa Mutomo. Nakumbuka tukiwa kwa mama Nyambura ushirika, mnabii ambao si wa church yetu, kuna kitu aliongea ambaye si wa church yetu, na Mungu akasema nifungue bibi yangu. Mimi sikuwa najua nimesumbuka muda mrefu kujiuliza namfungua aje. Kuna saa tumeelekea Mutomo, kulikuwa tarehe 16, tukiwa jiani Mungu akaniuliza, si nilisema ufungue bibi yako? Kamuuliza sasa nilikuwa nimfunguaje Mungu na hii jambo? Unajua ni mimi ni wale wachungaji na nimeikuwa na furaha sana kusikia kwamba naweza hubiri na bibi yangu all through ile kanisa nahubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata nimeambia watu hivyo ati nikituma bibi mama ya mtu mahali akiwa pastor ama bibi ya mtu ni pastor, anafaa mume wake waandamane. Haleluya.
Amen.
Nikituma mzee mahali akiwa pastor, siku moja waandamane na bibi yake. Na nikamaliza hiyo mambo. Haleluya. Na nikaona ni hivyo na hakuna lingine.
Amen.
Sasa mimi laini kusema nifungue bibi yangu, nimewaza sana kutoka wakati huo. Na hiyo tarehe 16 huu mwezi wa ambayo ni mwezi wa pili huu mwaka. Tukienda Mutomo ndio Mungu akaniambia, nilikwambia ufungue bibi yako. Sasa hapo nilikuwa Mutomo mahali kwa hoteli, nikamwambia bibi yangu kuja. Unajua muda mrefu nimesumbuka, Mungu ananiambia nikufungue namna gani? Mimi na wewe kazi ya Mungu unafanyaga kulingana na venye Mungu amekuwezesha. Ndio nikajua ya kwamba huo mtu anafaa kukaa Mutomo. Bwana asifiwe. Na asaidiane na mwenye yako huko mpaka wakati Mungu ataona mengine.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu akitumwa mahali ni vyema aende na atumikie Jehova. Haleluya. Wako salama kule na tuko wazima.
Amen.
Huko ndiko nimetoka na nimefika mbele yako. Uliza hiyo neighbor, kwa nini pastor ametoka bypass? Mimi nimetoka huko kote mnajua, nikafika hapa mbele yenu. Haleluya.
Amen.
Nikakutana na mmoja hapa ati anaenda kujiandaa. Nikamuuliza sasa ni saa 8:01 kujiandaa namna gani ya tena? Nikamwambia wewe uko sawa turu. Bwana asifiwe. Na sasa ako karibu na ako nasi sasa na asajiandaa huyu. Bwana asifiwe. Na alikuwa mtu mwema, akakutana na mtu mwingine wa Jehova, akamuonyesha kwamba anaenda kujiandaa na amejiandaa tayari. Haleluya. Na leo nataka tusikie mambo iko hapa, tutabarikiwa na Zaburi 128.
Amen.
Zaburi 128 inasema hivi. Zaburi 128 inasema hivi. Siku ya leo, sababu huyu mtoto ambaye tumemkujia hapa. Inasema hivi, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia zake. Ati heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia zake.
Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka mshike hapa nyinyi ambao mko hapa na wale ambao unisikiliza kwa mitandao pia washike hii. Sababu finally itaenda ingie kwa mitandao. Niwaambie hivi. Maana inasema heri kila mtu amchaye Bwana.
Bwana.
Na zaidi ya kumcha maana inasema aendaye katika njia zake. Kwa hivyo Chris na bibi yako hapa na nyinyi ambao mmekuja hapa siku ya leo, niwaambie hivi. Maana inasema heri huyo mtu, haleluya, amchaye Bwana na aendaye katika njia zake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ningetaka uulize hiyo niba, njia zako na Mungu zinakuwa namna gani? Haleluya.
Amen.
Ukiitiza failo yako hapa, tuitiza kwa Mungu itasema nini? Mungu atasema nini kuhusu wewe? Haleluya. Mungu atasema nini kuhusu wewe mama, kuhusu wewe mzee? Atasema unaishigi aje kwa nyumba yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Area hiyo yenu Mungu atasema unaishigi aje na watu. Haleluya. Sababu ni heri amchaye Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na aendaye katika njia zake. Na watu wa Emmanuel mshike hii. Na watu wananisikiliza kwa mitandao washike hii. Unaweza kuwa umeokoka na unasemaga Yesu ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Lakini Jehova akikuangalia, maneno lazima tuiongee, lazima tutoe ushuhuda. Lakini wewe kabisa huyu Mungu ambaye unamcha na unamuobaga na unasema unamuogopa, ni kweli unamuogopa? Ni kweli unamheshimu? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Njia zako zinakuwaga namna gani katika hii dunia? Ploti kama hii, njia za Chris na za bibi yake lazima wawe wanasiangalia usiku na mchana, ziko namna gani? Haleluya.
Amina.
Wewe mahali unaishi lazima ukae ukijiuliza, maneiba wale watu wamenizingira, njia zangu wanasionaga namna gani? Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Maana nasema taabu ya mikono yako hakika utaila.
Amen.
Taabu ni nini? Taabu ni ile mambo inafanyaga haswa wazee. Wao mama wako hapo kuuliza wazee wao mabwana zao wako wapi? Unajua wako wapi sasa hii? Leo ndipo wanataabika.
Wanataabika.
Hata wakija jioni, usiku walale, asubuhi mapema unakutaka watu kwa stage. Haleluya. Mpaka watu wengine wanaamka saa 10 usiku na wengine saa 9. Wanaendaga wapi? Kutaabika tu. Haleluya. Naye Jehova anasema hizi taabu alituwekelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu ni taabu za kulea. Kutaabika, unataabika nyumba italipwa aje? Unataabika watoto watasoma aje? Unataabika kanisa kesho kuna matoleo. Wewe kutaenda aje sasa wewe ukielekea pale? Unataabika wewe. Haleluya. Na hii dunia lazima uwe mtu wa kutaabika.
Amen.
Unataabika. Haleluya.
Amina.
Naye Jehova anasema taabu hizo hakika utazila, utakula hizo taabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtoto kama huyu Chris, ngoja nikwambie. Sasa hizi unaona ni kadogo. Mkuwe na bibi yako. Imagine katoto haka ukafanyie mahesabu ile miaka kataenda mpaka finally tukafika mahali kwa kukuletea shopping kwa nyumba. We dada, kutoka uzaliwe unaona ile miaka ulikaa na mama yako ama wazazi bora ondoke, unaona kama ulikula pesa ngapi?
Billions.
Wewe Evangelist Nancy, ile miaka uliishi kwenu nyumbani na wazazi, unaona kama ulitumia kiasi gani ya pesa?
Wacha chakula, napkin. Napkin. Inaitwa napi.
Pampers.
Wacha hiyo kumutapikia. Wacha hiyo sabuni omo. Wacha sasa ukatoka hapo nguo. School fees. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio sababu ukikuwa mkubwa upate kazi, usije ukaachilia mzazi. Haleluya.
Amen.
Siwaambiwe ndivyo mzazi aachilia kwi.
Mzazi haachili yangu.
Ndio sababu ule mzee, we, ule mzee, ile we Chris, ile boma umetoa dada. Si unaona sasa kuna watoto wawili. Lazima ukae ukijua kitu moja. Ya kwamba huu msichana ama huu bibi yako, watu wao we lazima siku moja utuite pia tuende kwao tupeleke kitu. Taabu yote finally Mungu anasema taabu ya mikono yako utaila. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwenye alikulea, alikulea na taabu nyingi sana. Alikulea na kuenda sana kibarua hapa na pale. Na taabu lazima uifurahie. Bwana asifiwe. Na wazazi wetu lazima wafurahie taabu zenye walitaabika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio tufike kuwa wakubwa na tuwe venye tuko na ile nguvu tuko nayo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapa wazazi niwaambie, wakati unazaa watoto zaa kabisa.
Amen. Amen.
Wewe walele hizo taabu. Wewe sumbuka watakuwa aje? Sumbuka watasoma aje? Sumbuka na nguo. Sababu thema wako wengi thema utasaidika sana. Pero sio ke ũrĩa ci nyingĩ noguo ũngĩteithĩka.
O ũrĩa ciĩ nyingĩ noguo gũteithĩka.
Reke ngwĩre, sisi kwetu tumezaliwa tukiwa watano. Haleluya.
Amen.
Ukienda ulize mama yangu atakwambia ukweli wao watoto wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza enda Gishagi Disemba ama wakati fulani usikie brother yako moja ama sister yako moja amekaa miaka 5 bila kufika huko. Lakini nasikia kuna mmoja ama wawili huwa wanaenda mara 5 kwa mwaka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukua wazazi sisi ambao wale ambao wako na muda wa kuleta watoto duniani, tena nibaleta watoto kabisa.
Leta watoto kabisa.
Na hiyo mambo mnaogopaga, ninawaleta halafu, ninawaleta halafu. Leta utaapike na wao wenye watakuwa. Finally, taabu hiyo yote utaikulia.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ati ni economy. Taabika na hiyo economy. Sasa hii tuko na economy inasemekana ni gumu. Although nikawaambia watu Thursday, kupitia nguvu za Mungu mambo itaanza kubadilika. Kupitia nguvu za nani?
Amen. Za Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
So wakati unalea watoto, wakati wewe mama unasikia ni kama unajua mama wakati wamebeba watoto hiyo miezi 9 huwa wanasikia yenye wanasikiaga. Hiyo ni yao ndio wanajua wanasikiaga nini. Wakati wamepewa kibarua ya 9 months. Lakini wakati katoto kameshuka pale hospitali amepewa na mkono, mama ameishi kutaabika kilio wakati ni mgani. Anapokashika na mkono hivyo, kwanza wanasemaga haka kutoka leo moja akagusa. Moja aguse huyu huyu huyu. Hey, hey. Sasa hiyo naongea sababu amekashika, angalia ni kapya na yeye amefika dunia hii. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kameshafika dunia hii. Haleluya.
Amen.
Alafu anaendaenda mwenyewe tu, angalia, akiendaenda mwenyewe tu, mwenyewe tu, akiendaenda akifika mahali kwa kutabataba, niye tu ataanzia kukachuna. Haleluya.
Amen.
Akiendaenda anakapiga makofi na hapa nyuma, akiendaenda anaanza kukakemea kemea, akiendaenda akiendaenda hivyo, finally kanapeana huku nje, anaanza kuchuna na tungine, finally shule mwalimu kiboko ndio hiyo. Haleluya.
Amen.
Lakini mama sasa kwa kapya akiwa amekashika tu masaa ile tu ya kwanza ile. Hii hata akiwa nyumbani 1 week. Anaambia kama neighbor, "Oyo mahali oima, mahali ametoka huyu."
No Ngai ũĩ.
Oh! Mtu akitaka tukosane dunia. Alafu ile uchumi inaenda ikiondoka kwa roho, ikiondoka finally. Napona. Sio kimuone aonaga finally.
Mũndũ nĩ ahonaga finally.
Simsalimie mwambie mtu, ni wewe wakati uligoka wako na kimwiko.
Kikavunjika.
Nikamuita maneno kadhaa. Ulikuwa unasema akataguswa.
Okay. Utakuwa heri. Okay, utakuwa Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu zao. Na hii maandiko niyo mimi nasomaga. Mzabibu ni nini?
Grapes.
Kwa hivyo boma ambayo inamcha Jehova lazima mama wa hiyo boma akisha kwamba anakaa mzabibu. Alete watoto dunia.
Duniani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kazabibu nikakwambia enda ununue ya 20. Uniambie huwa imehangi tugapi hiyo kabuti.
Twingi.
Ya 20 inakuwa kama tugapi?
Twingi sana.
Na unajua wale wamama wako na watoto wengi, muji kama huu mtu atae watoto 9, 12, watu wote wanasemaga aciarire ndukarikie.
Tabia.
Na hiyo mtu kabisa ndiye huwa ako laini.
Haki.
Hajui kujipaka. Wewe unajua kujipaka, unajipaka. Na ndio kuna madawa ilitokea, sijui ilitoka pande gani. Nakuta mama kuna katoto, okay, wameoana na bwana yake, wako na miaka 2 hataki mtoto sababu masindano imedungwa kwa mwili, imedungwa venye hujaiona. Akipata ka kwanza au kingine kana take 6 years
Kutengenezeka.
Ukisikia ni mavitu imewekwa kwa mwili mpaka unashindwa hii dunia itakaa aje. Maana inasema mama mwema na boma iko na Jehova ilete watoto dunia Bwana Yesu asifiwe.
Duniani.
Na wasiletwe tu, waletwe wakikaa mizabibu.
Amen.
Mizabibu ni kusema twingi.
Amen.
Ngai no amenya ciana. Kwenye nikwambie ile boma iko na watoto 12 na ile iko na watoto watatu, taabu ni the same.
Sure.
Ndũkananione mũndũ atĩ twana we school fees ni the same. Kila kitu, nguo unaenda kununua nguo za Kenya tu. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati watakuwa wakubwa ndio utakuta kuna mwingine, unajua watoto haswa wawili, nilisema watoto wawili ni Kaini na Abel. Unaweza pata mali nyingi.